Hili ni duka la mikate la Jimfolo Bakery huko Kawangware jijini Nairobi. Kabla ya vita walikuwa wakioka hadi mandazi 7,000 na mikate kila siku, lakini kutokana na vita vya Ukraine bei ya ngano iliongezeka maradufu, usambazaji ulichelewa na vitafunwa pia vilipunguzwa ukubwa. Kampuni hii ya kuoka mikate na wafanyakazi wake walilazimika kufanya mabadiliko makubwa ili kudumu.
We had to go several days without working.
Ilitubidi tukae siku kadhaa bila kufanya kazi.
We were working for 5, we are working for 3 to 4 days.
Kama tulikuwa tunafanya kazi siku 6, sasa tulipunguza na kufanya kazi siku 3 hadi 4, na baadhi ya wafanyakazi hawapo chini ya malipo ya mwezi kwa sababu tunatoa ujira wa kila siku kama sehemu ya malipo.
So units obviously reduced, and some employees are not underpaid because we do daily payments, daily wages as part of payment.
Kwa mkulima wa ngano Michael aliyeko umbali wa saa 3 magharibi mwa Nairobi, uhaba wa ngano pamoja na bei ya juu ungemaanisha kuongezeka kwa mapato, lakini haikuwa hivyo, kwani alitegemea usambazaji wa mbolea kutoka Ukraine na Urusi.
Hapo mbeleni bei ya fertilizer ilikuwa chini, tulikuwa tunanunua mfuko wa kilo 50 kwa 2800, lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukinunua hiyo gunia ya kilo 50 ya fertilizer kwa shilingi 6300. Kwa hivyo ukijaribu kuona hata kama hawa wanunuzi wanatufikia hapa, lakini ile gharama tunatumia kupanda ile ngano, ukijaribu kuja kupiga hesabu baada ya mavuno, ile pesa unapata iko chini.
With over 40% of
Ikiwa zaidi ya asilimia 40 ya ngano Afrika inatoka Urusi na Ukraine, wataalamu wanasema imefika wakati Afrika iache kutegemea chakula kutoka nje ya bara na kupata njia mbadala za kuwalisha wananchi wake.
vulnerable people.
Dr. Zin Iraq ni mwanauchumi ambaye anasema nchi za Kiafrika zinapaswa kujifunza kitu kutoka kwenye vita hivyo na kufanya mabadiliko.
We have things like strategic oil. We would want the government to do more so that we have things like strategic oil reserves.
Tunapenda serikali ifanye zaidi ili tuwe na mkakati wa hifadhi ya mafuta, tuwe na mkakati wa kuhifadhi nafaka.
We have things like strategic grain reserves. We would also want the countries in the country interior to diversify the source of their food, so that we don't just get food from Ukraine, we can get from Argentina.
Pia lazima tufanye kilimo kilicho bora ili wananchi wajivunie, na njia pekee ya kufanya hivyo ni kutoa msaada, iwe ni benki, iwe serikali, iwe ni taasisi za utafiti.
We must also make farming cool so that people are proud of it. And the only way to do that is to give support, whether it is the banks, whether it is the government, whether it is research institutes, we need to give support to farmers.
Tunahitaji kuwapa msaada wakulima.
Mwaka uliopita nchi za Kiafrika zimelazimika kukabiliana na bei ya juu ya utegemezi wa ngano kutoka Ukraine na Urusi. Pengine sasa ni muda wa kuamka na kuangalia jinsi gani vita hivyo vilivyo mbali kimsingi vinapiganwa karibu na nyumbani.